Fagia alafu unamwona mwenyewe kwa mkali.
Zinawasha, zinafangasi.
Basi mimi nitaanza upya tena huko vile vile.
Misoksi ina fangasi kweli kweli.
Usisahau kufagia, angaa chini uchafu na kingwendu.
Nitasogea mama, wewe nenda tu, nitafagia.
Fagia sehemu zote bwana we.
Sawa.
Usimkaripiege bwana. Ah.
Wanianze singo. Yani pate nishai nianze singo. Yani express na buni hapa kwa hapa.
Mzee.
Singo yenye akili.
Mzee. Naweza kukaa kule kidogo. Yaani kaa pale kwa.
Wewe una matatizo gani bwana? Kwa nini bwana?
Anasema tu maki naona kama unaenda mbio yani.
Nikae wapi? Unanipangia masharti ndani ya nyumba yangu? Kama huwezi kati outside. Wewe mkubwa wewe.
Yaani ukikaa kwa kule na nisikia vibaya kweli yani. Na kuna play. Inaweza kana pressure.
Maharage, maharage. Nasema mboga ya matunda. Nikilikumbuka ukimwi, wewe roho yangu inadunda. Nasema wewe, nasema take care. Gonjwa la ukimwi sio siri, limekaa pazuri.
Mama.
Ukiendekeza ngono mwenzangu. Gani nini?
Mama kuna hali mbaya huku chini hapo kapatabu mama.
Hali mbaya nimejisaidia, hali mbaya vipi?
Vipi tena?
Mimi bwana maana unaona bado pa chafu.
Yaani bado tupo maeneo yao hujafagia.
Sasa ungejaribu mimi wewe.
Sasa kwa nini lakini mkafagie jamani? Wewe vipi mbona hivyo?
Very bogasti.
Bwana kafagie bwana, mbona hivyo lakini?
Mimi mara kwanza
Nazungumza mara kwa mara, kama hataki kazi, hawezi kazi, nimeshasema outside.
Sasa usimkaripie.
mimi nasema hivi mama, labda kuna kwa maeneo haya hapa ni labda kuna choo kimefunguliwa.
Bwana hamna choo. Wewe hivyo hivyo vipi? Hebu bwana fagia bwana.
Mama unipendi, mama unipendi.
Bwana fagia, si ndo kazi zenyewe hizo. Peleka fagie chini kule, uchafu ule mimi nauona, mbona hivyo?
Maharage, maharage. Maharage mboga ya matunda.
Wewe vipi? Mtume! Mume wangu.
Mumeo? Mumeo?
Mume wangu.
Nasikia mme wangu, kumbe mumeo.
Nakuita mume wangu, mwangalie kijana wa watu kazimia su.
Sasa kazimia vipi?
Basi inuka tumsaidie.
Mwaka huu tajiri. Unataka kufanya kazi wa kiume wewe?
Hata kama ndo naeleza lakini mume wangu.
Ndio tajiri. Hodi.
Jamani.
Jamani. Utajiji mwaka huu moyo mkubwa. Kama una kifafa utajijua. Utajiji.
Mama. Mama.
Mpeleke hospitali mtoto wa watu samani, sawa?
Nipata afadhali.
Napata unafuu kidogo.
Mpeleke hospitali.
Najisikia afadhali eh?
Mama, kuna hali fulani haipo hapa. Kidogo najisikia unafuu.
Kwani najisikiaje?
Yaani kama
Basi nielezee.
na gesi mama, nipeleke hospitalini tu.
Nitakupeleka kama upate afadhali ili uweze kutembea mwenyewe.
Nafuu inakuja afu inatoka, inakuja nafuu afu inatoka tena.
Kwani vipi?
Wewe bado hujampeleka hospitali huyu?
Inakuja mama na hiyo na hiyo. Hali mbaya inakuja tena.
Mtoto wa watu asije kakufia hapa.
Jamani, kwani nini jamani, mbona mnanichanganya? Mimi sielewi.
Mama utajua tu baadaye, lakini mimi nitakufa.
Muelewe kitu gani? Mpeleke hospitali.
Utakufa nini? Usiwe na imani potofu.
Hodi.
Jamani. Kazimia tena, kwani mume wangu unapata tatizo gani jamani?
Mama, iko kwa mbali ile hali.
Eh? Kwani nini jamani, mbona mnanichanganya? Eh?
Iko kwa mbali kidogo hapo.
Nimesema binti Shoki,
Jamani.
Mama,
Nini lakini?
usiniulie mtu.
inakuja kwenye kichogo.
Mpeleke hospitali haraka iwezekanavyo.
Nitampeleka mume wangu, sio hivyo, kwanza kidogo apate afadhali.
Mama. Mama.
Eh?
Uza uko afadhali gani?
Mimi nilikuonya muda mrefu kwamba unanipenda kweli hata
Mtu anakukuruka mndani ana kifafa
Mimi
kuniua.
anajiendesha ovyo.
nakupenda jamani, kwani vipi?
Ile hali kwamba imerudi tena.
Sasa ninaendelea zangu kwenda baa kwa raha zangu, mpeleke
Jamani. Hiyo
Mama, hali inakuja mama.
hospitali.
jamani.
Odi.
Nini?
Unawazimu kitu gani?
Jamani. Kazimia tena mtume. Amka.
Mama, hali itakuwa ishaondoka.
Eh? Basi amka kidogo, jitahidi twende hospitali eh?
Mama, hospitalini muhimu.
Kuna Dokta Mpoki pale anaenda kukusaidia. Eh, inuka basi.
Mama, nishakwambia muda mrefu.
Eh.
Mimi sijisikii kufagia. Lakini ukakinganiza kwenda kuniua.
Basi samahani, nitafagia mwenyewe, utafanya shughuli zingine.
Pengine mimi ndugu hapa karibu sina, hizo taarifa tutaita nani?
Sio hivyo, usilalamike hivyo.
Ali ali.
Kuna matatizo gani lakini mume wangu? Unamtisha kijana watu mpaka anazimia.
Ananiogopa.
Jamani kazimia.
Kumbe nimeshagundua ugonjwa wake kitu gani.
Amka. Amka. Amka.
Hali sio nzuri. Inakuja.
Basi Si uende kwenye shughuli zako jamani, maki kuna anazidi kuzimia. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo?
Kwani huyu mtoto huyu kijana ana nini?
Wewe nenda sasa, mimi nitaongea naye. Nakuogopa labda hatuwezi kujua. Uende kwenye shughuli zako, mimi nitaongea naye.
Kama unataka kuzini naye.
Hayo sio masiara mengine.
Soma sana mengine, wewe unanilazimisha nenda nenda. Unaenda kuzini naye?
Sababu kila kikona yeye anazimia, kila kikona yeye anazimia.
Mama.
Msilete ujanja ndani humu.
Mama, mimi nakufa.
Ufi bwana, ufi.
Usilete ujanja humu ndani.
Hapana, utapona.
Nitakupa talaka ya tatu mfululizo.
Ah.
Mama, mama. Yaani kadri unaendelea kuongea wewe unanipa mimi hali mbaya.
Mpeleke hospitali.
Mimi nitakupeleka hospitali.
Mpeleke hospitali mtoto wa watu.
Mama!
Sasa angalia kwani matatizo gani lakini? Sasa si uende kwenye shughuli zako, mimi nimpeleke hospitali.
No problem. Ampeleke hospitali.
Sasa mbona kile anazimia? Kwani kuna nini hapa?
Peleke.
Wewe. Kijana. Amka basi nipeleke ndo hospitali.
Mama. Mama, naelekea na utani na roho yangu.
Ameshaondoka kaka yako. Inuka bwana, mimi nitakupeleka hospitali.
Mama, mimi nakufa.
Kuna dokta Mpoke atakusaidia.
Mimi nishakwambia muda mrefu mimi.
Basi ngoja nijiandae twende.
Mama, na utani na roho yangu.
Inuka bwana, inuka.
Unacheza unavyotaka, unanipiga lana lana.
Inuka. Jitahidi, jitahidi. Jitahidi.
Sasa ungelijua ni mara ya kwanza ungeniambia.
Jamani, sikujua. Twende.
Jamani.
Twende. Jamani.
Hivyo dunia kweli singine hatupendi.
Hapana, usiseme hivyo.
Kazi ngumu mama unanipa.
Hapana.
Nishikia hivyo hivyo. Bana, nipate joto kidogo. Nikwambia muda mrefu mimi nakufa.
Ngoja chukua gari.
Mama, hapo ungekuwa na uwezekano kwa kuna kwenda ile hali nikiikuta nunua na perfume.
Oh. Eh. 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 Ah.
Ibadilisha ladha.
Twende bwana.
Unaniona? Nikwambia muda mrefu hali. Mama, hali inazidi kuwa mbaya.
Utapona, twende kwa Dokta Mpoke atakusaidia.
Sasa nimeingia kwa yani kwa gumzo.
Mambo madogo sijali.
Jamani, kuna watu nyinyi kama vile yani sio watu. Mimi nikasema yule atakuwa Idi Amini.
Kwa nini? Hapana, yaani mbona haipo vile. Utapona, useme.
Najua nitapona.
Shafika.
Alafu nina njaa sijala.
Kwanza ngoja utibiwe upone, afu utakuwa na hamu ya kula.
Tegemea na vidonge vyenyewe.
Kaa hapa.
Kiuno.
Vipi?
Yaani ah.
Sawa eh?
Sawa dokta.
Bwana nani vile?
Mimi Matayo.
Matayo.
Eh.
Sasa nimekupima, lakini kadri nilivyoendelea kuchukua vipimo bado hujaniridhisha.
Na matatizo gani dokta?
Sija.